Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo kusema za ukweli watu wote tumekuwa tukiona kabisa vitu vingi vinaendelea, vitu vingi vina happen. So ili uweze kuvipata vitu vyote hivyo hapo ambavyo ni vya mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote, unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uweze kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba lisemwalo ujue basi lipo, na kama halipo basi linakuja, kwa sababu sasa hivi tumeona habari ya mjini sana, watu ambao wamekuwa wakiongelea ni swala la Zuchu, kwa sababu Zuchu amekuwa akimake headline sana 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 this time, na watu wengi kila mmoja kuongea kitu ambacho yeye kama yeye amekuwa akihisi kabisa kwake anachoongea kipo sahihi. Bwana, tumeona kabisa Zuchu ni moja kati ya watu ambao wameweza kuachia ngoma mbili mfululizo, moja ikiitwa Cheche, lakini nyingine ikiitwa Litawachoma. Bwana, nyimbo zile pale zote zinaonekana kabisa there is something ambacho kinaendelea kati ya DiamondPlatnumz na Zuchu, kwa sababu bana tumeona katika nyimbo ya Cheche ile video alichofanywa Zuchu mule ndani, kila mmoja akasema bana, kwa tabia za DiamondPlatnumz tunavyozijua sisi na video ile pale, sidhani kama mtu katoka salama, ambapo kila mmoja aliweza kuongea maneno yake tofauti tofauti na ushahidi wake tofauti tofauti, ambapo watu wengine wakamnukuu maneno ambayo alikujaga kuongeaga Aristote na kusema kwamba Aristote alishasema kabisa siku moja tu DiamondPlatnumz lazima atakuja atatoka na Zuchu, kwa sababu watu wote tunajua DiamondPlatnumz ni mtu wa aina gani. So bana, kitu hiko hapo kinazidi kudhihirisha kwamba inawezekana pia DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao wanatoka na Zuchu. So kitu hiko hapo bana kimeweza kumake headline kama zote na kila mmoja kutuamini kama kweli. Umeona eh? Sasa kitu hiko hapo bwana, kusema za ukweli kimekuwa kikiwa dilema na kila mmoja haelewi kitu gani ambacho kinaendelea kati ya DiamondPlatnumz na Zuchu, kwa sababu wote wanaonekana watu hao hapa wako karibu, na sasa hivi tunaona kabisa DiamondPlatnumz Zuchu amemfanya kama vile ndio moyo wake. Yaani haijawahi kutokea kwa msanii yoyote WCB akapewa yani uthamani mkubwa kama aliopewa Zuchu. E bwana, hakuna sasa hivi mpaka sasa hivi msanii yote ambaye ameweza kugaiwa eti nyimbo mbili mfululizo kati yake yeye na DiamondPlatnumz. Kitu hicho hapo hakijawahi kutokea na hakiwezi kutokea. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa ni kitu kikubwa sana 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 kwa upande wa Zuchu, ambapo watu wengi wakiamini kabisa bwana there is something ambacho kipo kati ya DiamondPlatnumz na Zuchu. Lakini watu wengi wakiwa wanamkanya sana Zuchu awe makini sana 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 na DiamondPlatnumz, kwa sababu DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao tabia zao zinajulikana. Pindi tu pale ambapo atakuharibia maisha yako, basi ujue yeye kama yeye hatakuwa na habari na wewe tena. Na watu wengi wakimtolea mfano ambao uliweza kumtokea TanashaDonna Oketch, lakini TanashaDonna Oketch tulimuona kabisa aliweza kuwa strong sana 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 sana, na vitu kama vile havijaweza kumtokea vikubwa sana hivi, wakaweza kumove on na maisha yake yakaendelea. So kitu kama hicho kwa Zuchu lazima ajifunze kutokana na TanashaDonna Oketch, kitu ambacho alichofanyiwa, kwa sababu yeye kama yeye ni mwanamke, na kama mwanamke mwenzake tena mzuri kama TanashaDonna Oketch, tena mwenye kipaji kikubwa, na ameweza kufanyiwa vile. Je, yeye Zuchu atakuwa salama yeye akiwa kama nani? So kitu hiko hapo bana kimeweza kuleta maswali mengi na kila mmoja akikubaliana na kile ambacho kusema za ukweli ambacho watu wameweza kusema, kwa sababu mwisho wa siku Zuchu asipokuwa makini na DiamondPlatnumz, basi yeye kama yeye bwana yatakayomtokea shauri yake, kwa sababu wanazengo walishasema na wanamwambia tena Zuchu, you must be very very careful with DiamondPlatnumz because you know how this man he did.
Kwa sababu ukishaelewa tu kwamba jinsi gani ambavyo Diamond anafanyaga, basi wewe kama wewe utakuwa uko salama kabisa. Kama utakuwa unatembea naye kisela, basi unakuwa na akili zako binafsi kwamba kama Zuchu atakuwa anamchuna bosi Diamondplatnumz, basi hiyo haina tatizo, kwa sababu yeye kama yeye pia ni moja kati ya watu ambao wana kila aina, wana kila haki ya kuwa na mahusiano na Diamondplatnumz. So kwamba hana haki hiyo, anayo, lakini tu watu wanachongelea ni kile tu ambacho kwamba kinaweza kumkuta kama kilichomkuta TanashaDonnaOketch, kwa sababu TanashaDonnaOketch naye alifanyiwa hayo hayo, alipendwa mpaka nyimbo ya Gere iliimbwa, lakini at the end of the day tuliona kabisa vitu ambavyo viliweza kuhappen, kusema za ukweli, vilikuwa ni vitu tofauti kabisa, na watu wengi kusema za ukweli wakaona kabisa kitu ambacho amekifanya Diamondplatnumz ni kitu ambacho si sawa hata kidogo. So kitu hiko hapo bana kimekuwa kikubwa, lakini pia kimekuwa kidogo, kwa sababu Diamondplatnumz watu wengi wanaamini kwamba hawezi kuwa na mahusiano na Zuchu, kwa sababu Zuchu kama Zuchu, yeye kama yeye yule ni kijakazi chake, kwa hiyo hawezi eti akamfanya bibi mama wake, kwa sababu akimfanya kama bibi mama wake it means that kazi zitapwaya na kazi hazitatembea tena, na kitu hiko hapo basi Diamondplatnumz hawezi kukifanya hata kidogo. Na kitu hiko hapo kimeonekana wazi kwamba Diamond ni kweli kabisa hawezi kukifanya hata kidogo, na lakini watu wengi wanakataa na kusema kwamba Diamondplatnumz kwa tabia yake, hata kama kweli hatakuwa serious na Zuchu, lakini sidhani kama kweli anaweza kumwacha Zuchu akawa salama. So kitu hicho hapo bana kimeendelea kuleta mambo mengi sana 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 sana, na kila mmoja akiongea yake kutokana tu na situation ambayo inaendelea kati ya Zuchu na Diamondplatnumz, lakini watu wengi wakiwa wanamuonya sana Zuchu. Yani vitu vingi watu wanaongea, lakini at the end of the day watu wengi wanamuonya sana Zuchu na kumsikitikia sana Zuchu kama atajaribu kujiingiza kwenye mahusiano na Diamondplatnumz, ujue ategemee kama ya wenzake yaliyomkuta. Kwa hiyo kama anataka yasimkute kama wenzake yaliyomkuta, basi awe makini sana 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 na Diamondplatnumz, kwa sababu Diamondplatnumz ni mtu ambaye usije ukamwamini 100%. Anachowaza leo na atakachokiwaza kesho, it is two thing different. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na Diamondplatnumz. So Zuchu ameweza kuaswa na ameweza kuambiwa. Kwa hiyo kama atakuwa ameelewa basi ataweza kuelewa, ila kama hajaelewa basi hilo ni shauri yake. So mtazamaji wangu ni kusihi tuwe bana, kama ulikuwa una chochote cha kusema kitu, basi unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau subscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.